Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kwa wakati mwingine, hii ni BeaTV channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, habari ambazo zinazidi kutrend na kusheni sana kwenye mitandao ya kijamii. Na moja habari kubwa leo ambayo inakuletea ni Engineer Hersi, rais wa Dar es Salaam Young Africans, kualikwa kwenye mkutano mkuu huko Ulaya. Na kama hujambo mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose au usipite bila kusubscribe, like, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja habari kubwa ni kwamba rais wa Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said amealikwa kwenye mkutano mkubwa wa vilabu barani Ulaya EAC, yani European Club Association, unaofanyika katika mji wa Athens nchini Ugiriki. Hersi amepata mwaliko huu kutoka kwa mwenyekiti wa EAC na rais wa PSG wa Paris Saint-Germain Nasser El Khelaifi. Kama tunavyojua, miezi kadhaa iliyopita Engineer Hersi alialikwa na rais huyo wa PSG Nasser El Khelaifi katika mchezo wao wa fainali dhidi ya Lille ambapo PSG ilibuka na ushindi huku akibeba ubingwa. Kwa mara ya pili rais huyo wa PSG anamwalika Engineer Hersi katika mkutano mkubwa sana nchini barani Ulaya huu wa European Club Association. Moja habari ambayo inazidi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini alikwe Engineer Hersi, na nikwambie kwamba Engineer Hersi bwana ndiye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na shirikisho la mpira wa miguu CAF au shirikisho la mpira wa miguu Afrika hapo juzi liliamua kutangaza kwamba wataanza kuweka posho, wataanza kumlipa posho rais huyo wa Dar es Salaam Young Africans kiasi cha milioni 130 kila mwaka rais huyo wa Dar es Salaam Young Africans, kwa kitu ambacho hapa Engineer Hersi, hapa Florentino Perez, lakini Engineer Hersi anaenda kukutana na Florentino Perez. Braini kubwa ya football duniani zimekutana katika moja ya mkutano ambao utafanyika siku chache zijazo. Kama taifa tunatakiwa kujivunia sana kwa akili ya mheshimiwa wetu wa mheshimiwa ya Dar es Salaam Young Africans, rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said kwenye tasnia ya michezo hapa nchini Tanzania katika kutuwakilisha vyema, lakini pia kuiwakilisha Afrika kwenye michezo. Engineer Hersi ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni kitu ambacho kimewashangaza sana watu na watu wameweza kucomment vyema kweli kweli, ambapo huyu tunamuona Mohamed Musa anasema kwamba of course tunajivunia sisi wa Tanzania kwa kupata kiongozi aliye bora, na kama unavyojua kwamba Engineer Hersi ndiye rais wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ndiye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye amealikwa katika mkutano mkubwa wa vilabu barani Ulaya EAC European Club Association, ambapo amealikwa Engineer Hersi hii leo. Sasa anajiandaa katika kwenda katika mkutano huo ambao utafanyika nchini Ugiriki, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana wa mitandao ya kijamii. Na kama tunavyojua kwamba Engineer Hersi hapo juzi amesema kwamba anaitaka klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans iweze kufanya vyema katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika kufika hatua ya nusu finali hatua ya finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kitu ambacho kimezidi kuwashangaza watu wengi katika soka barani Afrika. Hiyo ndo barani Afrika kwa mambo ambayo aliyasema, na amesema kwamba lazima timu yake imalize hatua ya kwanza au katika kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndio habari ambayo inazidi kutrend na kusheni sana kwenye mitandao ya kijamii leo, na nikusihi kama hujao mwanafamilia wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa, usikose kuverify, yani kusubscribe, like, kushare pia na kucomment. Hii ni BeaTV, bye bye.